Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema makubwa na magumu. Mambo magumu Mungu atakuonyesha ukiwa vizuri. Atakuonyesha watu ulio nao kwenye eneo fulani sio sahihi. Si kila mtu atakuwa sahihi kwenye maisha yako. Wengine wamebeba roho ya lusi ya shetani ili wakuangamize njiani. Ndio anasema hayo mambo magumu. Mambo magumu usiyoyajua. Unatembea na mtu kumbe ametumwa kuja kukuua. Si kila mtu unaongea naye ni rafiki yako. Si kila mtu utakayemwona kwako unamwamini, unampa moyo wako. Wengine kazi yao wamekuja kupeleleza, wamebeba roho za uuaji, wamebeba roho ya kupeleleza. Anakuja nyumbani kwako, si kila atakaye nyumbani kwako amekuja kusalimia. Mwingine ni wakala wa shetani aliyetoka kuzimu, amekuja anaambia nendeni mkaweke. Mimi nakumbuka mwaka fulani nilipopata hii gari, nilipoinunua tu hii gari, oh, kuna mama mmoja tena ni mwana fellowship, oh, anaomba vizuri sawa sawa, kumbe sikujua ni wakala wa shetani. Ameingia kwenye gari, kwenye setimina anaona kuna vitu, alikaa siti ya nyuma, anamwaga mwaga vitu. Alipomwaga tumefika mahali sasa na yeye anashuka. Nikamwambia mafula, kama hujashuka, kabla hujashuka msimama. Haya, hicho ulichomwaga hapo chini nini? Ubaya zaidi carpet leo kuna plastiki, kuna carpet la juu ambalo ni la plastiki liko juu. Kumbe ule weusi weusi ameuacha pale. Nikamwambia hii ni nini? Hana la kusema. Ndio maana nataka nikwambie kwamba si kila mtu salama kwenye maisha yako. Lakini unapomwita Bwana Yesu atafanya jambo jipya katika maisha yako. Atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Atakuonyesha watesi wako. Mwite Yesu awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Pasipo Yesu Kristo, Biblia inatueleza waziwazi kabisa kwamba kabla ya kuingia kwenye toba, hakikisha una mawasiliano mazuri na Mungu wako. Mawasiliano, kisha peleka toba ya kweli. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba katika neno hili Mungu anaposema tumuite, mwite ashuke akusaidie kwa mambo ya kiroho. Biblia inatueleza kwamba kuna maisha ya baadaye. Baada ya kufa kuna maisha ya baadaye. Biblia inatueleza baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Hakuna kitu kingine. Ukishakufa mbele za Bwana utasimama na kuambiwa kwamba toa hesabu ya maisha ya kwako. Kama kuna mahali kusimama, Mungu anakuambia ulitenda dhambi. Kwanza ulikuwa umeenda kwa mganga wa kienyeji, umemloga mwenzako ili kusudi kwa wivu, umefanya hichi na kile. Sikia nikwambie, kisu kile kile ambacho anamkatia mtu ndicho hicho hicho ambacho kitamkata kule wakati anapohukumiwa.
Amen.
Wana wa Mungu wazuri, nataka niendelee kueleza kwamba safari ya kuelekea mbinguni bado iko pale pale.
Amen.
Mungu azungumzi kwa habari ya dini ya mtu fulani. Mimi siko kwa ajili ya mpango wa dini yako. Niko hapa nikueleze habari ya ufalme wa mbinguni ili kwa neema ya Yesu Kristo uweze kuona uzima wa milele. Kuna watu wako wanaitwa don't care, yani yeye ajali. Injili inahubiriwa ajali. Hata kama amehubiriwa neno fulani, hata kama dua zimesomwa misikitini, huwa haelewi, yani anaonaga kama wale ni machizi, ni watu ambao hawana muda. Sikia nikwambie, Yesu tulipompata Yesu ndio mambo yaliongezeka. Tulipompata Yesu akatupa heshima, tulipookoka tukapata heshima. Ndio maana leo tunaweza kusafiri na chombo cha kwangu ambacho kimetuleta mpaka hapa, na maisha mengine hayana shida kwa sababu Yesu yuko ndani yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyempata Mungu wa mbingu na nchi akapata hasara. Hakuna aliyempata Mungu wa mbingu na nchi akakosa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Ni muhimu sana kuachana. Acha mawazo mabaya, acha hizo dhambi, acha huo uharibifu unaofanya. Hebu endelea kumwomba Mungu aliye hai. Mungu ashughuliki na watu ambao hawana faida. Mungu anashughulika na watu wenye faida. Kama unamzalia Mungu matunda, hufi kabla ya wakati. Yaani wakija kukuloga wanakutana na damu ya Yesu. Maana unamzalia Mungu matunda. Maana alikuita kwa jina lako. Ndio maana anakuheshimu, ndio maana anakuongoza.
Atakuonyesha mambo makubwa. Wakati vikao nimesema vinakaliwa, yeye atakuonyesha siri iliyofanyika kwenye maisha yako. Siku moja kabinti kadogo cha miaka 10 wamekuja na mamake mdogo. Yule mama alifiwa na mtoto wake mchanga pale Muhimbili, mtoto kama miezi 6. Wamekuja pale tukakutana, akasema, tumishi mwangu na niuma sana, mtoto wangu nimempata lakini amekufa, sikuelewa mazingira. Naomba unisaidie, niombee Roho Mtakatifu aingie ndani yangu niweze kusamehe na kusahau, maana nazidi kudhoofika na mimi nikifanya mchezo nitakufa, maana mtoto yuko ndani ya moyo wangu kila wakati. Nilimzoea, Mungu alinipa kama zawadi, amemchukua tena. Tukiwa pale na yule mtoto wa miaka 10 aliyokuja naye, akasema, mama mdogo, kwa nini unalia? Mbona mtoto sisi tunaye? Sikia. Nikamuuliza yule binti mdogo, kivipi? Anasema, hata jana kwa tunacheza aya aya kidedea, tunaruka nyuma, tunacheza huku tunaruka nyuma, afu tumeweka moto katikati na kale katoto kameshakuwa kakubwa na kenyewe kalikuwa kanacheza. Siku ile mama mdogo ulipoenda hospitali, ulibeba kinyago cha mtoto ukaenda naye hospitali, yule mtoto huyu wa kweli alibaki hapa, afu yule si akawa anaumwa sana. Bibi alisema nisiseme. Tayari kale kichwa kwenye uchawi na katoto aka. Tuambie ilikuwaje? Anasema siku ile wewe umeenda hospitali, homa ya mtoto ikapanda, unasema joto limepanda, unapiga simu kwa mama. Sisi ndio tulikuwa naye, tumemficha kwenye mlango wa nyumba. Kilichoenda wapi? Hospitali sio nini? Mtoto. Kimeenda nini? Kivuli. Hiyo ni Yesaya, sio ulimwengu wa nini? Wa giza. Lakini unapomwita Yesu haya hatakutokea. Watoto wako hataibiwa, maisha yako hataibiwa, kivuli hakitaibiwa, hawatachukuliwa msukule, maana ndani yako kuna Yesu uliyembeba ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya, wana wa Bwana.
Amen.
Sikia, yule mtoto akasema, usilie, sisi mbona mtoto ni mzima. Yule mtoto amekufia Muhimbili, Amani Kinyago, wameenda wamezika. Anasema siku mlipokuwa makaburini, mlipoanza kufukia tu, mimi tukaondoka, akaja nyoka mkubwa sana pale chumbani, akamswalo, akammeza yule mtoto, wakaenda naye chini kule anakokaa bosi wetu, mkuu wetu. Mkuu nani? Shetani wa ulimwengu wa giza. Ilikuwaje? Kwa hiyo kila siku ifikia saa 9 usiku huwa anakuja na bibi na mimi natoka, tunaenda kucheza naye pale ngoma kwenye shimo la takataka. Sikia wachawi walivyo wapumbavu, eti wanacheza kwenye shimo la takataka ngoma. Tunacheza pale, tunazunguka kwenye shimo, tumewasha moto. Ikifika saa 9:30 anaondoka, anamezwa na nyoka tena, wanaondoka. Sasa sikia nikwambie, sasa kama ulikuja na yule mtoto utaondoka naye, utamwacha? Yule mama aliondoka naye alimwacha. Ananiambia mimi siwezi kuondoka tena, na huyu mtoto ameeleza mambo ajabu sana. Hivi mimi nafanyaje mtoto mchawi? Kumbe ndio mmefanya hivi, vita imenyanyuka. Nikamwambia hivi, shukuru umeshajua siri. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikamwita yule mama yake mzazi akaja. Ndio asema mwite mamake namba yake hapa mchungaji. Wewe mwite kama na mimi nimeingizwa kwa mwite. Mwiteni maadamu yu karibu. Isaya 55:6. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Mwiteni maadamu yufanya nini? Yu karibu. Yesu yuko karibu kwenye maisha yako kuliko hizo nguo ulizovaa. Nimesema endelea kumwita Yesu. Tengeneza mazungumzo mazuri na yeye. Ishi maisha matakatifu. Oh, ushakuwa ikabodi. Tunamwona kabisa ni Mkristo, anaingia ibadani, tunaona kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho Yesu alishaondoka. Alishaondoka kitambo, hayupo. Lakini anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu anatafutwa wapendwa. Mungu akufuati nyumbani kwako, anatafutwa. Mungu anatafutwa. Anatafutwa. Leo ukienda kule mijini, huko mjini ambapo sasa kuna kila kitu, Watu ndio wanatafuta Mungu balaa hujapata kuona kuliko vijijini.
Amen.
Mimi nakwambia kweli. Ndio maana watu wa vijijini wakati mwingine roho ya masikini imewakumba mno, kwa sababu wamekuwa ni watu wa mazoea. Lakini hata nikwambie kwamba haimaanishi Mungu uko mjini sana. Watu wanamtafuta Mungu sana mjini. Walishalielewa neno, walishamjua Mungu, kwa waganga walishaacha, yaani wanatafuta uso wa Bwana. Utamkuta ofisa fulani yuko kwenye eneo fulani, lakini yuko kwenye anautafuta ufalme wa mbinguni. Na anakuja na gari ya milioni 500. Anakuja na gari ya milioni 500 kwangu pale. Anasema mchungaji, nimekuja nataka uniombee wazee. Nina shida ya watoto. Ukiangalia unaangalia ana mali, ana majumba, amepangisha majumba ya hatari. Alafu ana nafasi nzuri mahali. Alafu gari anaendesha milioni 500. Sikia nikwambie, lakini anamtafuta Yesu wako uliyembeba. Anamwambia niombee watoto, niombee biashara, niombee kazi yangu, niombee hichi na hichi. Sikia nikwambie, hakuangalia magari aliyo nayo, hakuangalia majumba aliyo nayo, ameona Yesu ndio kimbilio kwake. Kwa hiyo unaomba naye na anamheshimu Mungu kabisa, na akiondoka pale mambo yake yanazidi kufanya nini? Kufanikiwa. Lakini leo watu vijijini wanaangalia kang'ombe, akiangalia kandama kamependeza, anajiona mimi si ndio mimi. Akinywa na vimaziwa kidogo, basi jeuri inaongezeka. Oh, sikia nikwambie, amevuna si mazao kidogo, yani jeuri inaongezeka. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, iko mali zitio pale unapokuwa na Yesu ndani yako.
Amen.
Mashamba yako yatabarikiwa, biashara zako zitabarikiwa, kila utakalofanya litabarikiwa. Mungu atasimama na atatenda ndani yako. Nakumbuka miaka 3 iliyopita nikapata mwaliko mahali fulani, siwezi kusema ni wapi, lakini mahali nyeti sana. Sasa nikasema, na nikaitwa kwenye ile familia, alafu wanafuata protocol, wakasema mchungaji, inabidi sasa mpaka mheshimiwa akishafika amekaa mahali fulani ndio tutakuita sasa, utakuja na gari yako, mpaka wakae wakusubirie. Nikajiuliza, mimi naenda kuongea nini kwa mtu kama huyo? Lakini nikajisahau kwamba nimembeba Yesu ni mkubwa. Kusema okay, kumbe mimi na Yesu mkubwa sio mimi. Kumbe nimembeba Yesu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe nimembeba Yesu ndani yangu. Tukawa na kijana wangu tukaenda, tukapigiwa simu, sasa njoni. Tumefika pale, tulipoingia namna hii, nikaona mpaka na wale watu wanasimama, wananiheshimu. Oh, wanasimama. Wale watu wanaomwangalia wakaambia, sasa na nyie rudini nyuma, sasa nataka niongee na Mungu aliye hai. Tukaanza ibada kubwa sana pale kwenye familia. Tukaomba sana, unamwona kabisa mtu analia pamoja na nafasi yake, pamoja na heshima yake, analia, anamuita Bwana, anaomba na Mungu wake, analia kabisa. Na baadaye anasema, mtumishi, nataka nikutane na wewe binafsi, niongee na wewe. Anaeleza mambo makubwa na magumu. Hivi nasema hata na nyie mnapataga matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo Yesu anasema kwamba haangalii wenye nafasi, haangalii matajiri, anaangalia watu wote. Kama anaweza kubariki masikini, atabariki na tajiri. Anaweza kubariki tajiri, atakubariki na wewe. Nataka nikwambie kwamba Yesu anapokuwa ndani yako, utakula mema ya nchi.
Amen.
Haleluya. Kwanza ukimtumikia Yesu uzeeki mapema.
Amen.
Uzeeki. Haleluya.
Amen.
So Mungu hapendi kumwondoa mtu anayemtumikia afu anafanya kazi afu ambaye afe mapema. Hawezi. Hawezi. Huyo atakuwa sio Mungu.
Amen.
Mungu hawezi kumwondoa mtu anayemtumikia alafu ammalize. Wakati wao wanatuma mapepo, Yesu anayamaliza njiani. Wanatuma mauti, Yesu anaitoa njiani. Wanatuma nini ili ufe usifanye kazi ya Bwana? Ndio majeshi ya mbinguni yanaongezwa. Ndio majeshi yanaongezwa ya Bwana, yanasimama kwenye maisha yako, kwenye kitanda chako, kwa watoto wako.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Majeshi ya Bwana yanasimama kwa sababu Mungu anaangalia watu wenye faida, haangalii watu wasiokuwa na faida. Kuna wakati wanaibiwa, wanakufa na wachawi, na wachawi wao wanaorogwa, lakini wewe ukiwa na faida, hakuna cha mchawi wala mganga wala ushirikina wala mauti wala mateso. Kifo cha kabla ya wakati hakitakuhusu wewe, kitawahusu hao wasiomjua Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Asifiwe.
Amina.
Faida ya kwanza ukimpenda Yesu, faida ya kwanza ni kuona uzima wa milele. Faida ya pili, uzeeki mapema, utatumika vizuri tu kwa furaha.
Amen.
Faida ya tatu, wachawi na mapepo yatakukimbia na kukuogopa. Faida ya nne, kila utakalolifanya utafanikiwa. Kila utakalolitenda litakuwa ni la kwako. Mipango yako itabarikiwa, mali yako itaongezeka, mashamba yako yatabarikiwa, uzao wako utabarikiwa. Eneo jingine wapendwa, ili uweze kumwita Mungu sawasawa, uwe mtoaji wa sadaka. Kuna watu wana matatizo ya kuhesabu matatizo kuanzia Januari mpaka Disemba, anamhesabia Mungu matatizo. Unajua ninaumwa Bwana, sinajua sina hela, sinajua nimebakisha hela ya kusagia tu, sinajua. Hatoe fungu la 10 wala hatoe sadaka ya shukrani. Yaani amtolee Mungu hata amepata hela, sadaka kanisani zinaenda change. Tuna Wakristo 70, sadaka 3500.
Amen.
Naweza nikamwaga kama yule mchungaji wa Kenya alikuwa anamwaga sadaka. Hivi kweli watu 70 sadaka shilingi ngapi?
3500.
Wageni wakiongezeka 5000. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sikia, kuna wakati sadaka yako ndiyo itakayomuita Mungu akusaidie, sio maombi. Sio maombi. Muulize Kornelio, sadaka zake zilikuwa kumbusho mbele za nani? Za Bwana.
Kwa Bwana.
Akakumbukwa na sadaka yake. Sadaka ya mtumishi wa Mungu Habili ilikumbukwa mbele za Bwana, na sadaka ilikuwa inaongea mpaka kwenye damu. Sikia, sadaka imeingiza DNA kwenye damu. Sadaka imeingiza baraka. Yaani kila alichokuwa anakifanya, kila kitu kinakuwa salama. Ile sadaka inaongea, ile sadaka inasema. Ndio maana hata nikwambie kwamba ulimwengu wa giza wanapenda kutumia sadaka ili wakukupiga wewe. Sikia nikwambie, ukitaka ufanikiwe, kuna wakati mwingine weka sadaka ya ulinzi, weka sadaka ya watoto wako ili Mungu awakumbuke kwenye masomo, weka sadaka ya agano la Mungu wako ili msife kabla ya wakati. Mnashikana mikono, mnasema Bwana, tunakutolea sadaka ili tukuite wewe, na sadaka hii ni ya agano. Hakuna kansa wala presha, hakuna figo wala ugonjwa wa moyo, hakuna kisukari wala si ng'ong'ongo, hakuna chochote, hakipo.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka ile sadaka afu unaweka maagano na Bwana. Unamwambia hii ni sadaka ya agano, hatutakufa na nyumba yangu, makansa yaondoke. Kwa hiyo wanapotuma lile pepo la kansa, wanakutana na nini? Na sadaka yenye moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutana na sadaka yenye moto wa Roho Mtakatifu. Maana Mungu akiangalia anasema, aha, yani nyie mnakuja kumloga huyu, alishaweka agano na mimi. Mnakuja kummaliza huyu, ameshaweka agano na mimi. Sasa sikia nikwambie, wanapoenda kukumaliza wametoa sadaka kwao. Na sasa kama si mtoaji wa sadaka, hutumiki kumtolea Mungu sadaka zako na kumweleza Mungu kwa habari ya sadaka zako, unakuta magonjwa ni ya kwako mwaka mzima. Hakuna kitu kinafanikiwa, mwana wa Mungu. Jifunze kupanda sadaka ili yote utaiona usoni mbele ya siku sio nyingi. Itaendelea kuongea. Sadaka ya ibada ya muda wako, sadaka ya kutumika madhabahuni, sadaka ya fedha yako, sadaka ya injili, sadaka ya yani, panda mbegu, weka alama ili Mungu akukumbuke. Mungu atakukumbuka kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Gharama ambayo Mungu anatupa leo tunapomwita hatuwezi kulipa. Huwezi kulipa hata kidogo. Kama leo tungeambiwa lipa gharama ya uhai, hatuwezi kulipa hata mtu mmoja hapa, hatuwezi kulipa. Kwa sababu tunavuta oksijeni bure, tunavuta hewa bure, tunaamka bure. Mungu anatuangazia jua, lakini kumbuka usiku ukifika, hii luku ya jua hatulipii, lakini ndani kwako lazima washe taa, unalipia na luku. Mwanga ulio nao ndani ili kukumulikia, unalipia luku.
Nyumbani kukiwa na giza, giza likiingia hivi umeme umekatika, utarudi saa ngapi? Maana kumekuwa na giza jamani. Maana kwa sababu usiku umeingia na ndani kuna giza. Kwa ili taa iwake, kama luku imeisha haiwezi kuwaka. Inakulazimu kuingia kwenye luku, unaweka fedha, afu ndio taa zinawaka, unapata light, unapata mwanga. Lakini huu mwanga tunasikia, tunaangalia saa hii, hatulipii chochote. Sikia nikwambie, Mungu anakupenda sana. Hatuwezi kulipa gharama ambayo yeye ametupa sisi. Hatuwezi kulipa gharama ambayo anatulipia sisi. Ndio maana Yesu alikufa Kalvari ili wewe upone na maisha yako leo, ili Yesu akuponye na magonjwa yako leo. Sikia nikwambie, usiigize. Mbinguni utakwenda peke yako. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeuona uzima wa milele. Mbingu ni ya kwako rafiki yangu. Usije ukafikiri unaondoka na jirani yako na mke wako na mume wako na mtoto wako na watoto wako. Kaburi hiyo ni la mtu mmoja tu anaondoka. Na kuna wakati ameondoka yuko left hand kabisa, yuko hospitali ameshakufa. Neno gani alitoa? Hatujui. Asiyejua Waswahili wanasema angalia makaburi. Sikia nikwambie, tumika ukiwa hai, muda wako kishaisha, hutaweza kutumika tena. Nakwambia ukweli. Tumika kwa sadaka, fanya kazi ya Mungu, support kazi ya Bwana, ombea kazi ya Mungu, toa sadaka yako kwa ajili ya Injili, wezesha kazi ya Bwana, usiwe mkwamishaji, simama kwenye kusudi lake. Maana jamani, hapa sisi duniani tunapita, hakuna atakayeishi milele.
Amen.
Iko siku nataka niseme, sisi ambao tumefikisha age ya miaka 50, 30, baada ya miaka 70 wewe haupo. Haupo. Una miaka mingapi? Jioje mwenyewe. Jiulize sasa hapo ulipo na miaka mingapi, afu ongeza na miaka ya kuishi. Umebakiwa na mingapi? Jua linachoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja mtu anielewe kwamba ajue kwamba anaondoka kwenda mbinguni kwa Baba. Unajua watu wanaogopa kufa kuliko kwenda mbinguni. Lazima ufe, huu uoze, uone uzima wa nini?
Milele.
Haleluya. Watu wanaogopa kufanya nini?
Kufa.
Kufa. Takufa tu. Tutaondoka tu, lakini tunaondoka namna gani? Nikakwambia hivi, mahesabu mazuri tu piga una miaka mingapi? Alafu piga mahesabu ikiwa na nguvu tuna miaka mingapi? Haya, nauliza swali. Hebu jiulize moyoni. Sema na miaka hii moyoni. Usimwambie tu. Na miaka, una miaka mingapi? Sema moyoni. Iliyobaki ya kwako ikiwa na nguvu, piga mahesabu. Sasa tuna muda sasa. Tuna muda. Tuna muda.
Amina.
Simaanishi kwamba kuwa na miaka mingi ni kufa. Ila kuwa na miaka mingi unaanza kusogea kwenda mbinguni kwa Baba pia. Mzee yangu sio wasema mchungaji vipi huyo? Anaanza kueleza habari yangu mimi. Hii inagusa watu waliosogeza miaka wanasema sasa kumbe Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo iko hivyo, iko hivyo. Yaani ndivyo ilivyo, iko automatic. Yaani useme usiseme ndivyo ilivyokuwa.
Amen.
Hapo mchungaji yangu hawezi kuniambia chochote. Ndivyo ilivyo hata kwangu. Kwa mtu yoyote tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga miaka yako, sikia nikwambie. Ili utakapoondoka kwenye dunia hii Mungu akumbuke ulimzalia Mungu matunda. Hata kama utaweza kuhubiri kama mimi, nenda kazini kafanye kazi ya usafi, tumika, imba. Imba, ni mwimbaji, imba katika roho na kweli. Wahi kwenye vipindi, kuna masolo asipo, yani akionekana anaimba vizuri, mkija kwenye mazoezi haji. Haji kwenye mazoezi. Etakwamishe watu wengine wasifanye nini? Wasiipe. Sababu yeye anajua kufanya nini? Kusolo. Leo siendi na kuna solo atakoma. Ndio hiyo kisimani hata maji yapo. Paro paro anakutana na nyoka njiani. Au anavunjika nini? Mguu.
Asa, wewe umekataa kuimba, sasa ngoja nikuvunje mguu nale vizuri nyumbani. Lakini Biblia inasema usikata mambo mawe yatafanya nini? Mawe yataimba. Mungu ana watu wengi. Amekupa karama ya kutumika, tumika. Amekupa karama ya kupeleka injili, peleka pasipo kuchoka. Amekwambia imba, imba kweli kweli. Amekwambia chanja mbuga kwenye mikutano, fanya kazi ya Bwana, wala usiangalie muda wako. Wewe fanya, wewe fanya, ili kutengeneza mbingu ya kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Sikia nikwambie habari hizi. Iko siku mbinguni zinarekodiwa. Kama unavyoona huyu anavyorekodi hapa mtumishi wa Mungu. Lakini iko siku mbinguni kuna sete, kuna kamera ya mbinguni inayorekodi matukio haya. Mtu yuko pembeni asikie neno la Bwana anachosikia. Kuna neno lilikuja mpaka pale, lakini ulikuwa busy na mambo mengine. Neno la Mungu lilikuja, ulikuwa unasikia unasema, na hawa si wamepoteza muda, hawa wamepitwa na wakati, hawa hawana muda wote, hawana chochote. Sikia nikwambie, iko siku hiyo picha inapigwa, utaambiwa hajaja neno la Mungu. Oh, unaambia angalia, ulikuwa kwa mahali fulani lakini hukusikia, na ulipokuwa unasikia unasema haya sio ya kwangu, haya ni ya kwao. Sikia nikwambie, hakuna mtu anasema hii dini ni ya kwangu. Mungu anasema hawa watu ni wa kwangu wote.
Amen.
Sisi wote ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu wetu asifiwe.
Amina.
Yesu wetu ni mwema. Mwite katika maisha yako, mwite katika roho na kweli. Wao wakiita mapepo, wewe ita malaika. Wakiita uchawi, ita Roho Mtakatifu. Wakienda kwa waganga wa kienyeji, wewe sema na mtuma malaika akawaharibia mchongo wao. Hivyo unajua mtu ukishokoka vizuri, unakuwa na neno la maarifa ndani yako. Maana sikia nikwambie, oh, rabosanda riabasaka.
Amen.
Ukishokoka una uwezo wa kuondoka in spiritual. Una uwezo wa kuondoka katika roho na ukafika unaambia hivi, mnafanya nini hapa?
Mm.
Kuna mtu anielewi.
Mm.
Ila kama uko kiroho utanielewa ninachokisema. Aliyeokoka yuko vizuri, wachezewi. Wakianza kuloga, dishi limesoma, antena zinanasa, kamera zinapiga, afu anatoka katika roho, anaondoka, anaenda pale, anasimama katika roho, na wanasikia sauti ya kwako inaongea, mbona mnaniloga? Huo uchawi warudie kuanzia saa hii. Unashangaa wanaanza kuanguka wenyewe, kesho hawakusalimii mtaani, maana Yesu uliyembeba ni Yesu mkubwa. Sikia nikwambia, mnapenda sana kuomba kuliko kufanya vitendo vya kiroho. Sikia kwamba wewe una Roho Mtakatifu, safiri katika Roho.
Roho. Amen.
Roho Mtakatifu. Safiri katika Roho Mtakatifu. Wao wana roho chafu, na wewe safiri katika Roho Mtakatifu ili kujua siri. Siri ya kwao. Siri ya kwao wanaofanya.
Amen.
Mungu anakuonyesha na unaenda na unaona. Wapendwa wana wa Mungu, jioni ya leo Yesu anashughulika na watu walio safi. Anashughulika na watu wanaotafuta ufalme wa mbinguni.
Oe.
Anatafuta mtu mmoja aliyepotea mahali hapa. Yamkini wewe ni Mkristo, sio Mkristo. Unahitaji kutengeneza mahusiano yako na Mungu wa mbinguni.
Mm.
Iko damu ya Yesu hata sasa muda upo. Ni nani anayejua kesho ataendelea kuishi? Ni nani? Hakuna mtu anajua kesho yake itakuwepo. Hata mimi sijui nina miaka mingapi iliyobaki. Hata wewe hujui kwamba kesho utamkaje. Hatujui ya kesho. Hatujui. Hatujui. Unajua kuna tofauti ya kuitwa Mkristo na kuna tofauti ya kuitwa nani? Anasema kuitwa Kristo. Kuitwa sisi tumeitwa kwa jina la nani? Wanasema Kristo. Lakini tunapokuwa ndani ya yeye tunakuwa nini? Christian. Tunaitwa watu wa Kristo kwa sababu Yesu alitufia Kalvari. Ndio maana nikasema unaweza ukawa ni mtu wa dini yako nzuri tu, inaabudu vizuri tu, tunaomba vizuri, lakini kama mahusiano yetu na Mungu hayako sawa sawa, hiyo dini yako, Ukristo wako, daraja la kwanza ili Mungu akuweke kule, usikae daraja la pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sema, wanijua vema Bwana, Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele za wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua, wanijua. Mwambie Bwana Yesu, wanijua nikoje wanijua.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
Maanisha ndani ya moyo, wanijua, wanijua vema, wanijua, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Oh, wajua maisha yangu, wajua maisha yetu, watujua vema Bwana, hatukoje mbele zako, watujua,
Watujua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tukoje mbele zako.
watujua, watujua vema, watujua, jua vema Bwana, tukoje. Oh, wanijua. Mwambie Bwana usiimbe kawaida.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
Wanijua, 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 wanijua vema Bwana, nikoje mbele. Hebu funga macho, na hata kama uko mbali umesikia neno hili, umeona neno hili limekuwa ni baraka kwako, unahitaji kumpa Yesu maisha, awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Sikia nikwambie, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mimi sijui ndani ya moyo wako umepanda nini. Mimi sijui ni mbegu gani uliyopanda ndani ya moyo wako, lakini Yesu anasema jioni ya leo, njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Iko mizigo itapumzishwa ndani yako. Mandoto mabaya unaota ni kwa sababu ni mizigo. Kuna mikataba ya kuzimu na miungu ya familia waliotoa sadaka kwenye madhabahu za kifamilia. Ndio maana leo nateseka kwa sababu wazazi wako walipelekeni kwa waganga wa kienyeji mkachanjwa chale. Katika dhambi zangu zote nimekutenda dhambi, nimetafakari siku ya leo, ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi na katika maisha yangu, nikutumikie, niishi ndani yako na nisikuache Bwana. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Siku ya leo Bwana, nipe nguvu ya Roho Mtakatifu akaingie ndani yangu, na jeshi lako la malaika likanizunguke usiku na mchana. Mabaya yote na laana zote, zile za kifamilia, zile za kwangu mwenyewe, ziniachie, na mauti na magonjwa viniachie kwa damu yako Yesu. Ninakushukuru, umesema furaha ni mwenye dhambi moja kitubu, mwenye dhambi moja kitubu kwako ni furaha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamleta mtoto wako huyu ambaye Bwana, jina lako Yesu Kristo Jehova
Ninasema asante kwa ajili yake Bwana, safari ya wokovu aliyoianza, safari ya wokovu aliyoianza vikaondoke kuanzia saa hii.
ninaomba e Bwana ukaendelee kuwa pamoja naye. Roho Mtakatifu akaendelee kuwa kila falme, ninang'oa kila roho inayotesa na kumtumikisha.
Kila roho na kila madhabahu vitoke ndani yako saa hii katika jina lako Yesu.
Ameamua wazi leo kulikiri na kulipaka jina lako. Roho Mtakatifu kaingie ndani mwake, ukampe maarifa yote, akaanze kwa upya safari yake ya kiimani katika jina la Yesu Kristo.
Ninaachilia neema yako Bwana, ninaachilia damu ya thamani ikapita kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Bwana Yesu.
Neema na baraka zako zikapatane pamoja naye.
Daudi, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Yesu akamwambia usitende dhambi tena, wewe ni mwana wa Mungu sasa. Mungu akutunze njiani, Yesu akutunze njiani, abariki maisha yako. Waliokuloga leo ninafunga ukurasa wao, waliofunga uchumi wao wako ninafungua uchumi wako. Chochote, iwe ni mashamba, iwe ni mifugo, Daudi ninaifungua katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Kabarikiwe huko uendako na utunze wokovu wako. Amen. La kulisha vyakula, tumbo lako ambalo lisha vyakula, sumu za kipepo, ninafunga kwa damu thamani, ninafunga kwa damu thamani, ninafunga kwa damu thamani kila lango la kulisha vyakula vya kipepo.
Nateketeza, navunja nao, navunja nao, nawatenganisha, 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 natenganisha, nawatenganisha, katika jina la Yesu, nawasha moto katika katika jina la Yesu, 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 katika
Ninaamuru damu Yesu ipite, ipite damu Yesu, ipite damu Yesu, ipite damu Yesu, ipite damu thamani. Kuanzia saa hii, achia, achia kwenye moyo, ewe lango la ndoto, achia, ondoka, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Haya, nafsi ondoka, toka, toka, mwachie, ondoka, mwachie, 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 mwachie kwenye tumbo, mwachie kwenye tumbo, mwachie kwenye tumbo lake, mwachie kwenye tumbo.
katika nang'oa naharibu
Napeleka damu thamani ikanene mema. Hiyo damu Yesu ipite, ikapite damu Yesu. Kulisha vyakula siku ya leo nafunga kwa damu thamani, kulisha vyakula inafunga kwa damu thamani, kulisha vyakula, kulisha vyakula vya kipepo ninafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima ndani yako, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima ndani yako. Amen. Fire! Toka roho. Achia ziwa lake. Achia mapando. Toka. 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 Achia. Achia ziwa lake. Achia ziwa lake. Ewe pepo uliokaa ndani yake. Haya, ondoka, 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 ondoka. Mwachie, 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 mwachie. Mgeuze, mgeuze. Mgeuze hivi kwenye, mgeuze asilale chini. Asilale hivyo. Haya, mwachie. Ondoka kwenye kizazi, kamata kwa damu ya thamani. Pokea uzima ndani yako. Usisikie maumivu tena. Usisikie maumivu. Thank you Jesus. Holy ambasaka. Kuna mtu sasa kiuno chako huwa kinakaza. Sogea hapa tuombe kwa ajili ya hicho kiuno. Sasa binti huyu anapokuwa katika siku zake, maumivu anayopata ni ya mateso. Mapepo yanaanza kukamata kizazi, mapepo yanaanza kuleta shida. Hori ambasaka, hizo homoni zake, toka, toka roho, toka madhabahu, achia maisha yake, achia ile tumbo, achia ile tumbo. The power, power. Achia tumbo lake. Haya, ondoka, ondoka, piga kelele, piga kelele, ondoke. Haya, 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 piga kelele. Ewe pepo uliokaa kwenye kizazi, haya, ondoka, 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 ondoka. Ewe roho uliokaa kwenye hichi kizazi, kwenye kizazi, kwenye kizazi, kwenye kizazi, hiyo roho iliyokaa kwenye kizazi, toka, mwachie. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, ni moto, ni moto. Tunafilisi nguvu zako, tunafilisi nguvu zako, tunafilisi nguvu zako. Ewe adui, tunafilisi nguvu zako, tunafilisi nguvu zako uliokaa kwenye kizazi. Ewe roho, out. Moto wako kwenye tumbo lake kwa jina la Yesu. Toka, achia kizazi chake, achia hicho kizazi, achia hicho kizazi, achia hicho kizazi, achia hicho kizazi kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Hicho kizazi mlioweka mapepo yanatafuna hiyo damu. Hayo, ondoka, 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 ondoka. Hormones balance zake zikawe sawa, zikawe sawa. Amen. You are free. Mwachie, mwachie.
Nang'oa maumivu, nang'oa maumivu katika jina la Yesu.
Haya, achia, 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 achia hizo roho. Haya, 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 haya.
Katika jina la Yesu.
Ondoka, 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 mwachie, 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 mwachie. The power. Haya, ondoka, kipande uso, ondoka, mwachie, mwachie. Natamka ushindi, natamka ushindi, natamka ushindi. Kisiume tena hicho kipande uso, kisiume tena,
Kwa jina la Yesu.
uwe mzima. Yesu anaponya. Ndugu, unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, maisha yangu nakupa wewe, naomba unitetee, ninaokoka leo. Kila mzigo wa dhambi uachie maisha yangu, ili nitakapoondoka katika dunia hii nikauone uzima wako wa milele. Uzima ndani yako, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mungu msaidie, Yesu mtetee, mpokee Bwana, mpokee Bwana, mpokee Bwana. Mungu mtetee, Baba mwongoze kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya maisha yake, amen.